Walimu sita kutoka shule ya msingi ya Itumbe nchini Kenya wanashutumiwa kwa kuwalazimisha watoto kuigiza ngono, wanakabiliwa na hatia ya nidhamu na kufutwa kazi, amesema Alhamis Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu. Awali walimu hao wa shule ya msingi walikamatwa na polisi kufuatia kanda ya video iliyoshirikishwa mitandaoni ikiwaonyesha wanafunzi wakiiga kitendo cha ngono huku walimu wakiwatazama. Taarifa za vyombo vya habari nchini humo zinaripoti kuwa walimu hao wa Nyamache katika jimbo la Kisii walikamatwa baada ya maafisa wa Wizara ya Elimu kutazama video hiyo na kutoa malalamiko. Katika video hiyo, watu wazima wanaoshukiwa kuwa walimu wanasikika wakijadiliana na kucheka kwa sauti huku mtu akiwarekodi wavulana wanne ambao wamevalia sare za shule. Ripoti ya polisi ilibainishwa kuwa klipu hiyo imewafichua wanafunzi katika kitendo kichafu. Ilionekana kuwa ilitokea shuleni. Ilisema sita waliokamatwa walikuwa wakisaidia katika uchunguzi na mashtaka yanayofaa yatafuata. Video hiyo ilizua taharuki kwenye mitandao ya kijamii huku wengi wakitaka hatua zichukuliwe. Walichokifanya kinaweza tu kuitwa tukio la kishenzi, kinyama na kichaa. Haina uhalali wowote. Wacha kabiliane vikali kisheria, alisema mmoja wa Wakenya. Mwingine alitweet kwa kuandika kwenye Twitter, naunga mkono kukamatwa kwa walimu hao sita. Hakuna uhalali wa walichokifanya.